Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. William Samoei Ruto ameanza safari yake ya Mlima Kenya. Alituambia kwamba yeye sio mjinga, yeye sio mlevi. Kama kuna watu walichangia pakubwa kwenye safari yake ya kuwa rais ni watu kutoka Mlima Kenya, na alisema atapambana mpaka dakika za mwisho. Leo hii alikuwa Murang'a, lakini niamini ndugu yangu, leo hii ukimkuta akiwa soba, yani hafikirii vitu tu, ametulia kabisa na mnaongea vizuri, umuulize sasa, mzee, hii safari yako ya mlima unaionaje? Atakwambia kitu kimoja kwamba huyu jamaa nilimtoa na yeye akaamua kunitoa. Wajanja watanielewa. Hebu tuanze na hii video ndio tuendelee. Bas, kama kuna hesabu ambazo Ruto alipiga na hazikuingiana, zilikuwa ni hizo hesabu za kumfukuza Rigathi Gachagua, kwa sababu niamini, Rigathi amepambana sana, sema tu maybe hawakujua kama huyu jamaa angekuja kumtoa William Samoei Ruto mlima. Kama wangejua huyu jamaa angekuwa hivi alivyo, niamini hawangemtoa kabisa kabisa. In fact, Ruto ku maintain au ku manage mwanasiasa mwenzake sio kitu kigumu, ana uwezo and trust me, kama angetaka kumanage Rigathi Gachagua angemanage vizuri sana, lakini kwa sababu alileta dharau fulani, and najua imekuwa ni lesson hata kwa wanasiasa wengine, najua walileta dharau fulani, wakaona huyu jamaa huyu tumuondoe tu huyu, mbona kama anatupotezea muda hapa, tumuondoe alafu tuwe bwana na barabara imenyooka, alafu akaletwa Kithure Kindiki. Mlima imeshakuwa mlima kweli kwa William Samoei Ruto, sio kama ata manage 2027 hivyo ambavyo yeye alisema atapambana mpaka dakika 90. So acha tusubiri tuone itakuwaje. So kabla sijaendelea, nina taarifa hii ambayo naomba wafikie Team Double Updates na wote ambao wangetamani kuungana na sisi. Kwa wale ambao mmeiona, you can just skip, tukutane mbele, itazame kindly ndo tuendelee. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao Sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hao, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
Huyu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, sawa. William Mlimani, haitakuwa rahisi, itakuwa ni safari ndefu sana, atapanda lakini kwa maumivu sana, mtazamaji wangu. Na narudia tena, kama angejua Rigathi angemfanyia hivyo ambavyo amefanyiwa, ange maintain, kwa sababu ku maintain Rigathi I'm sure ingewezekana. Wachana na nani hizi story ambazo Rigathi waga anakuambia kwamba mimi nilimwambia ukweli akanifukuza. Yaani kama Ruto angetaka kummanage, yani angemmanage vizuri sana. Trust me ninapokuambia hivyo. Lakini kwa sababu ilishafanyika, kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika, inabidi Ruto avumilie, atafute tu moja mbili tatu, lakini asilimia kama 80 au tuseme 70, Rigathi Gachagua nao wamewaonyesha njia na wameamini kabisa huyu hapa ni msaliti mmoja mkubwa sana. Kwa yani kitu ambacho tutakokufanya ni kuomba msamaha ya mwaka 2022, lakini 27 tutafute kwingine, na tunasubiri hiyo United Opposition ni nani watakuwa wanamsupport ili tuone mambo yatakavyokuwa. Mtazamaji wangu, najua ametoka huko akiwa disappointed sana, lakini bado tour inaendelea, so acha tusubiri tuone itakuwaje kwaje. Sema sometimes president inakuwa ni vigumu sana maybe kumheckle na nini na vitu kama hivyo, but kama ingekuwa gani sijui ni jeshi sijui GSU sijui nini, Ruto sasa hivi angekuwa anaona maajabu, angekuwa anapelekwa spidi fulani hivi ya sijui ya G ngapi, sijui 6G ama ndo 5G, angekuwa anahangaishwa sana. Sema tu ni heshima heshima. Unaona kama wale huyu ni CS mgani wale alikuwa anapelekwa spidi, nimsahau jina, na watu wake, unaonaga namna ambavyo wanapelekwa mbio akina Ichung'wah akina nani. Mimi nakwambia Ruto tu kinachomsaidia ni urais tu. Urais wenyewe huwa unakuja na uzito fulani. Sasa unakutaga watu nao wanaogopa ku misbehave. Trust me, kama ingekuwa ni hao wengine hawa, mimi nakwambia ingekuwa ni noma sana. So hii ni kipande tu naweza, kipande tu cha video naweza nikasema hivyo, na watu wanataka kuiona vizuri, alafu ndo tumalizie video.
Usawa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Murang'a, mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize, si siku hizi mnasikia mahali fulani SHA imelipa 20,000, mahali fulani imelipa 50,000, mahali fulani imelipa 100,000, 500. Ni kweli ama si kweli? Ilikuwa inasemekana zamani. So tunataka tuhakikishe ya kwamba kufikia mwaka ujao mambo ya kufanya harambee, mambo ya kuuza shamba, mambo ya kuuza ng'ombe ili mtu alipe gharama ya hospitali ikome, ili tuhakikisha kwamba kila mwananchi akiwa mgonjwa anaenda hospitali, anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kulipishwa pesa yoyote na mtu yeyote. Tunaelewana jameni? Murang'a hoye! Vile vile nimefika hapa kwa sababu mliniambia kwamba mnataka stima iendelee kuunganishwa kwa manyumba yenu. Mumeniambia ya kwamba kuna manyumba hapa haijawekwa stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niko na waziri wangu na PS wake, nimetoa pesa ya serikali 1.1 billion this year ya kuunganisha manyumba 14,000 mpya hapa Murang'a County. Tuhakikisha kwamba tunasambaza stima ili tuweke mwangaza kila mahali, tuondoe giza, ndio shetani awache kusumbua sisi. Kwani nyinyi hamjui shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, tuweke mataa, tuondoe giza. Ama mnasemaje hapa KIHARU? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Sikizeni watu wa Murang'a, mimi nilisimama mbele yenu na mkanipatia kura zenu, mkaniambia na nikawaeleza nitafanya mpango ya affordable housing. Wengi hawakuamini. Leo hii Murang'a na Alice Wahome, waziri wa mambo ya housing, yuko hapa. Murang'a tumeweka pesa 27 billion shillings kutoka housing fund. Mimi naenda kuanzisha saa hizi hapa manyumba. Tuko na nyumba 6,800 Murang'a County. Tuko na masoko 23 hapa Murang'a. Tuko na hostels kama ile nimekuja kuanzisha hapa.
Ya watoto wetu 7,000 hapa Murang'a. Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watu watuletee fitina? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Si tuendelee? Leo hii nyinyi mnajua nilikuja nikasema hospitali yetu ya Murang'a karibu inajaa. Tukakubaliana na huyu Kang'ata ya kwamba ile hospitali alianzisha pale ya Kenneth Matiba nipanue hiyo hospitali. Pale nimeweka milioni 200 na nimesikia haitoshi, nitaongeza 70 iwe milioni 270 ndio tuweze kuhakikisha kwamba mko na mahali ya kupeleka mambo yenu ya matibabu. Niguo kana tiguo? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasemaje watu wa Murang'a? Si ndio? Ndio mimi nasema ya kwamba mimi sina ugomvi na mtu. Mimi sina kisirani na mtu. Mimi sina fitina na mtu. Mimi nataka nifanye ile kazi hao wananchi walinipatia. Muliniambia nijenge barabara, ni kweli ama si kweli? Niunganishe stima, ni kweli ama si kweli? Nipange masomo ya watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Si muliniambia nipange kilimo? Bei ya mbolea si ilikuwa 7,000? Si tumeteremsha imekuja 2,500? Si bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50? Si tumeondoa cartel? Si tumefukuza wakora? Si bei ya kahawa imepanda ama haijapanda? Ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendelee ama mnataka turudi nyuma watu wa Murang'a? Tuendelee ama tuendelee? Na mimi nawauliza watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mtachagua MCA, mbunge, governor, senator, rais? Si nyinyi ndio mtachagua? Nawauliza nyinyi, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ama mnasemaje watu wa Murang'a? Si mimi nilikubaliana na nyinyi tufanye kazi? Si mtanipima na ile kazi nimefanya? Ama namna gani? Si kila mtu apimwe na kazi yake? Yule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi apimiwe. Ama namna gani? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Leo hapa kwenu pale Mumbi naenda kuanzisha, kwa sababu huyu kijana mlinipatia, huyu Elijah Mwangi, nasikia ni mtu ya kijiji hii yenu, si ndio? Huyu ndio PS wangu anasimamia mambo ya sports, na tumekubaliana na yeye leo mimi naenda kuanzisha stadium ya watu wa Murang'a. Nimeweka pale milioni 900 kujenga international stadium ya watu wa Murang'a, ili wakati tunajenga Talanta kule Nairobi, tunajenga pia stadium ya watu wa Murang'a. Niguo kana tiguo? Nituraiguithania. Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kuna watu wananipigia makelele mingi, wananitukana, sijui wananiambia nini, wananipatia majina, ati ile kazi kubwa wamefanya kwa hii dunia ni kunitafutia jina inaitwa Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa sana wamefanya. Hawa watu kweli wako na akili? Mimi nataka niwaulize. Mimi niwaulize nyinyi watu wa hapa Kiharu. Kiharu hoye! Kiharu hoye! Sikizeni bwana. Tunaelewana? Si kila mtu apime na kazi yake? Yes. Na mimi nimetembea hapa Murang'a, sio siku mbili, sio mwaka moja, sio miaka 5. Mimi nimekuwa hapa mara nyingi. Hapa tumejenga kanisa pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa harambee ya shule tukajenga pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja hapa mambo ya maji, nimekuja hapa mambo ya stima, nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja hapa mambo ya TVET. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi ni mgeni kwenu, mimi ni mgeni kwenu kweli? Mimi ni mtu ya kuwa introduced hapa Murang'a? Ati kuna mtu anasema ataniombea ruhusa kwenu. Mimi nauliza, nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu? Si nyinyi ndio mtaamua? Na mnaamua na mtu na kazi yake. Mtu amefanya kazi, si anaendelea? Mtu hajafanya kazi, si mnamfungia virago anaenda nyumbani? Ama namna gani watu wa Murang'a? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi?
Nipange mambo ya barabara, nijenge mambo ya shule, niwajengee stadium, nijenge ile hospitali, nipange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee na kazi. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasemaje? Ati Kiharu mnasema? Ati mnasema tutam. Wapi tutam? Nione tutam, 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 tutam. Si ndio? Tuendelee pamoja. Niko hapa na viongozi wengi kwa sababu mimi bado naenda mambo ya soko, naenda bado mambo ya affordable housing, bado naenda mambo ya barabara ya kule Kandara, bado naenda mambo ya hospitali kule Gatanga. Mimi nataka nimuite naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, Mr. Fireman.
Bas, mambo ni yale yale tu, story ni zile zile tu. Sasa kuconvince mtu wa mlima na story kama hizo, ni kama haitawezekana, mtazamaji wangu. So let's wait and see. Wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitatokea. Wewe unaamini kabisa alifanya blunder kumfukuza Riggy G? But mimi sometimes naonaga ni kama hakujua kama mambo yatakuwa jinsi yalivyo. So, kwa sababu Riggy G hakuwaga mkubwa vile. Hapana. Yaani tumekuja kumjua tu hapa juzi, kuna wengine hata wamemjua juzi juzi ambao hawajakuwa wakifuatilia siasa kiundani zaidi. But again baada ya kufukuzwa nadhani pia na yeye maamuzi yake Riggy G kujituma imemsaidia, kwa sababu kama angejitokeza ajitume na asukume namna ambavyo anasukuma au namna ambavyo amekuwa akisukuma, sidhani kama angefika mbali na sidhani kama angemtoa William Samoei Ruto Mlima Kenya. But again, hata kama hangekuwa Rigathi Gachagua, mambo yangekuwa tofauti kidogo, kwa sababu when it comes to maswala ya kazi, kwa sababu that's the most important thing kwa upande wa William Samoei Ruto, bwana hajapata vizuri, kwa watu wengi sana hawangemkubali kutokana na ufanyaji kazi wake ambao haujakaa vizuri. Sasa wewe niambie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.